Mtanzania Simon Msuva anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya Al-Talaba ya Iraki, kwenye mahojiano ya TV kwa njia ya simu amefunguka kuhusiana na hali yake ya usalama nchini humo. Kwa sasa Mashariki ya Kati kuna vita inaendelea kati ya Iran dhidi ya Israeli na Marekani, vita ambayo imepelekea nchi jirani na Irani kama Saudia, Qatar, Bahrain na UAE kushambuliwa. Ayo TV imemtafuta Simon Msuva kutokea Baghdad, ambao ni mji mkuu wa Iraki, ikiwa taifa jirani na Irani. Vipi kwa tahadhari gani ambazo wameambiwa wachukue? Wanatafuta njia ya kurudi Tanzania au wameamua kujifungia ndani tunakuamua kuomba Mungu? Maisha yanaendelea kama kawaida Iraki.
Kwa hali ya vita ambayo inaendelea Irani, ambapo hapa Irani na Iraki ni tuseme ni majirani, sio mbali na hapa. Sisi hapa haijatuathiri chochote. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema haijatuathiri chochote hapa nchini Iraki. Sema walichokifanya wamezuia tu airport, wamezifunga airport, kwa hiyo wamefunga mipaka. Ligi kwa kweli tunaendelea na tuko raundi ya pili, tuko raundi ya pili kwa sasa, na kesho kutwa tunacheza mechi yetu ya tatu ya raundi ya pili, tunacheza mechi yetu ya tatu. Kwa hiyo hakuna tahadhari yoyote ambayo tumepewa kwenye upande wa ligi, kwa sababu hata washabiki pia wanaingia kama kawaida na michezo inaendelea kuchezwa kama kawaida. Mimi naishi mji wa Baghdadi ambao ndo mji mkuu wao hapa, ndo capital city yao ya hapa. Kwa hiyo hakuna tahadhari yoyote tuliopewa, japo kwa upande wangu mimi kwa sababu na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sivifahamu. Muda mwingi nakuwa nikienda mazoezini na kurudi nyumbani, labda sana sana nakwenda kucheza mechi na kurudi, hakuna tahadhari yoyote ambayo nimeisikia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, hakuna chochote ambacho kimetokea kwa upande wetu na hakuna aliyeathirika kwa upande wetu. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Kikubwa na watoa hofu wa Tanzania wasio na wasiwasi. Mimi naendelea vizuri na Iraki pia hakuna chochote ambacho kimetokea na hakuna chochote ambacho kimetuathiri kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na tunaomba Mungu hivi vitu ambavyo vinaendelea basi hapa kwetu visifike, kwa sababu hizi nchi ni za jirani, na ukiangalia Iraki, Irani na hizo nchi zingine haziko mbali na hapa tulipo. Kwa hiyo tunaomba Mungu visitokee.